Mi nataka kusema hivi once and for all. Najua mi naongeanga, some people say that some people abuse me, some hate me, but I don't care. Mimi mtu akini hate naweza kuwa na wasiwasi ni Mungu, Mwenyezi Mungu na baba yangu. Huyo ndio mtu akinichukia anaweza kuwa na wasiwasi katika maisha yangu. But if those two people loves me, needs me, my friend, I don't bother. Even if you hate me, I don't bother. I don't care. I don't want to care. I don't want to know. That is your own business. My own business, I will say it, I will split it, na itaisha hivyo. Mi swali nauliza ni swali moja tu. Kwa nini kifo ya waGen Zs, ya maGen Zs sio uchungu kwenyu? Yaani mkuki kwa nguruwe ni chungu, yani mkuki kwa binadamu ni uchungu kabisa. Ni uchungu kwa nguruwe hakuna. So mimi hii ndio kitu nasema. Yaani when these people, these rich ones wakikufa, yani hatuna amani, hatuna kabisa. Kelele kila mahali. Gladys Wanga anabweka kila mahali. Eh? Gladys Wanga, let me tell you one thing. You are a woman. A woman should behave like a woman. A woman should not be using thorax and kifua. A woman should behave humble. A woman should have a respect. A woman should talk humble. Sio kupiga kifua. Why can't your husband talk with you? Usikuwe mtu anapiga kifua kila mahali, unapiga kifua. My friend, take example of Ong'ondo Were, your friend. I heard that he was your friend. He was your team organizer. Yes. My friend, the world has changed. The world has changed, Gladys Wanga. The world has changed. This world we are living at, it has changed. Sione mtu amekufa, sasa ni uchungu sana kwako. Yetu si uchungu sana kwenu. Sisi hatukupigia watu kelele. We wanted justice, but that justice we did not see. Hatukupata, hatukupigania, hatukupiganiwa. So nini munataka kujua? Munataka justice yenu na munataka kujua ni nani who was behind the killing of Ong'ondo Were. The same interest muko nayo. The same interest muko nayo kujua who kills Ong'ondo Were. Ni the same interest tulikuwa nayo kujua who kills our brothers and sisters. Wale sio manguruwe waliuliwa, they were binadamu. Walikuwa binadamu, they were human beings. So yenyu, yani yenyu, mi nashangaa sana na binadamu. Yenyu yani ni uchungu sana. Eti he was not ati they are saying, yani mi nashangaa. Eti they are saying Ong'ondo Were was not a normal person. Kwani alikuwa nini? Kwani alikuwa nini? Niseme nini surely? Kwani alikuwa cockroach? Kwani alikuwa nguruwe? Kwani alikuwa nini? Alikuwa crocodile? No, you saying that Ong'ondo Were was not a normal human being. What tells? What are you trying to bring? What are you trying to mean? What are you meaning? What's the meaningful of that word? That's the only thing I want to know. Hiyo ndio kitu mimi nataka kujua. Kitu nataka kujua kama Oria Tibim. Kitu nataka kujua kama Gen Z. Kitu nataka kujua kama the close friends of mine, cousins of mine were killed in cold blooded. Kitu nataka kujua. Munasema ya kwamba Ong'ondo Were was not a normal human being. So tunataka kujua how is it? Kwani alikuwa nini? Alikuwa cockroach? No, tell us those Gen Zs who died. Wale maGen Zs wenye walikufa. So au pia they were not a normal human beings. Hiyo ndio kitu tunataka kujua. Yes. Yes, pia sisi tunasema maGen Zs wenye walikufa they were not a normal human being. Hakuwa mwanadamu wa kawaida. Cause nyinyi mnasema Ong'ondo Were hakuwa mwanadamu wa kawaida because he was an MP, member of parliament.
Mwenye hakukuwa anafanyia watu wake haki. That's why you are calling him not a normal human being. Kwani maGen Zs, kama Gladys Wanga anasema, Gladys Wanga si yeye ndiye amesema ya kwamba Ong'ondo Were was not a normal human being. It means he was a mbunge, MP, member of parliament. I also want to ask Gladys Wanga. Nataka kuuliza Gladys Wanga. Unajua mi kitu nasemanga, mi chenye nasemanga, mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Ndio niongeange, nakuanga na uchungu sana nikiongea. Nakuanga yani mtu mwenye ameudhika sana na hii maisha. Nakuanga na uchungu. Si eti nachukia Gladys Wanga. Si eti I hate you mama. I don't hate you. I love you so much because love is for God. I love you so much. I need you. But the things you are doing, the same way you are pigariet your kifua, ndio kitu inaniumiza. Unapiga kifua yako sana na we ni mwanamke, we ni mama. So the pain una feel wakati mmepoteza Ong'ondo Were ni the same pain tulifeel wakati mimi kama Oria Tibim, I lost two of my close cousins. Close cousins. They were like brothers to me. They died. No, not even a normal death. They were killed, shot. Like Ong'ondo Were was shot. Sahi wako hapa chini. Wako hapa chini. Walizikwa, wako hapa chini. So Gladys Wanga saying that Ong'ondo Were was not a normal human being. I'm returning this question to Gladys Wanga. Was those Gen Zs who were killed not a normal human being? Yeah, nataka kuuliza, were they normal human being or not normal human being? Why? Because they were still young people, si ndio? Walikuwa watu wachanga bado. Walikuwa maGen Zs. MaGen Zs ni mtu bado mdogo. Walikuwa maGen Zs. It means hao pia one day they could be a member of parliament. They could. Wangekuwa wajumbe. Therefore hao pia hawangekuwa normal human beings. So hii yako ingine singine. So hiyo yako pia isikuume sana. Isikuume sana. Ni 50-50. Barcelona na Arsenal imeenda 1-1. Yes. Barcelona na Arsenal imeenda 1-1. Unajua mimi nashangaa sana. Mimi nashangaa sana. Wanasemanga eti nachukia Wajaluo wenzangu. No, sichukii Wajaluo. Mimi ni justice napiganianga. Mimi kusema ya kwamba Gladys Wanga, kifo ya Ong'ondo Were ni uchungu sana kwako. Lakini kwa maGen Zs, you did not say anything. You did not call those people you are calling this year. You did not call them in your mouth. You did not talk. Tulicarry our own cross. We died with our own cross, with our own people. Tulipigania tu watu wetu kivyetu. Tuliomba justice, tulitafuta justice, we never get that justice. Unasikia? So nini saa hii Ong'ondo Were was not a normal human being kwenu. Pia sisi maGen Zs was not a normal human being kwetu. Kwa sababu those people who were killed one day, one time, they could have been member of parliament, presidents, MCAs, senators. So pia sisi maGen Zs wetu wenye walikufa, they were not normal human being. Yes. So msiseme Ong'ondo Were was not a normal human being because he was a member of parliament. No. No, people died. Tumeona watu wengi wameuawa. Tumeona watu wengi wamekufa. That is it. Ukiishi kwa panga utakufa kwa panga, ndugu zangu. Tufanyeni vitu vizuri katika hii dunia. Do well. Fanya kitu mzuri kwa hii dunia. Nasikia, fanya kitu mzuri kwa hii dunia. Gladys Wanga, Gladys Wanga, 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 Wanga. Fanya kitu mzuri kwa hii dunia. Have a good example to others. Be a good example to others. Isikuwe yako ni uchungu sana mama. Isikuwe yako ni uchungu sana. Isikuwe yenu ni uchungu sana, because the rich will help the rich. The poor will help themselves. That's what I normally say. Yes. Maskini ni maskini, watasaidiana na umaskini mwenzake. Tajiri watazikana kiutajiri. Utaona Au kwa hiyo kwa matanga utaona venye watu wamejaa. Matajiri, ma TX, Prado, limousine, yani all types of cars, Range Rover. So yako iko wapi we maskini? Ndio maana nakuambia wa maskini tushikaneni, tupige vita moja, tuongee lugha moja na tupendaneni. Kindly. That's the only thing I can leave you with. But for Gladys Wanga, mimi nataka kukuambia ya kwamba sina chuki na wewe. Gladys Wanga, sina chuki na wewe mama. Wewe ni kama mama yangu. Gladys Wanga, wewe ni kama mama yangu. Lakini kitu inaniuma sana, unafuatilia sana mambo ya Ong'ondo Were na ulikosa kufuatilia sana wakati majensis waliuliwa, wakati majensis walikufa, haukufuatilia. So the same same way ungependa kujua kifo ya Ong'ondo Were ilikuja aje, ni the same same way ungependa kujua majensis walikufa kivipi na nani aliwaua na kwa nini waliuliwa. Those are the questions you are asking for Ong'ondo Were. The same question you are asking for his death is the same question you could have asked for Gen Z's death. Period. Sikuchuki, mi nakwambia ukweli. Pia sisi tulifeel hiyo uchungu. Pia sisi hizo machozi tulitoa. Hizo machozi unatoa pia sisi tulitoa. Lakini hakuna mtu aliturumia. Hakuna mtu alisikia malilishi yetu. So ni 1-1. Arsenal na Man U imeenda 1-1. Thank you. Sina chuki, sina ubaya, mimi nimesema mind yangu hivyo.